Bwana amenituma juu yako nikwambie tena, usifurahie msaada inayokuja. Kuna msaada ingine ni ya kumaliza maisha yako. Wana wa Israeli katika jangwa miaka 42 walikuwa hawana lolote la kuwasaidia, lakini sababu Mungu aliwapenda akawashika mkono na hakuwaachilia. Mungu amenituma nikwambie, lockdown ama corona hii ambayo tumo ndani bado haijaisha. Tungali tunaendelea katika mateso mpaka miaka 2 na watu wangali wanakata jasho, kwa sababu kutafika hatua magonjwa itakata, lakini kuna kadi watakupa na itabidi kuwe na alama ya kuonesha kwamba wewe umepewa kadi, na italeta challenge sana katika dunia mzima, na watu watateseka. Hata kwenda sokoni itakuwa kukata jasho, chakula ama kununua mavazi ama kununua maji wala kufanya chochote, hautapata muda. Mpendwa, sasa kitu Mungu ameniambia nikuambie, tuombe, tuombe. Shida ni kali na matatizo ni mengi. Nimepata hii muda ya kufanya video hii ni kwa sababu Mungu ameniambia mambo haya. Bado corona haijaisha, na watu watauana, watu watachukiana, watu watasemeana uongo, watu watakatalana, na mwenye ungelisaidia hautamsaidia, sababu utajikuta uko kivyako. Haleluya. So nikasikia ya kwamba nikuambie tariki 10 za mwezi wa 12 bado kuna shida ingine itatokea mwezi wa 12 kuingia mwaka 2022. Sasa ameniambia nikuambie jikaze sana tuombe. Na kuna president anaenda kufa katika dunia. Kama nimesema dunia, Afrika na nchi ya Kimarekani, lakini huyo president sitakuambia naye. Mungu naye muomba, mwambie apigane vita. Wakati huyo president atakufa, hiyo nchi ambayo atakufa ndani. Ninaongea wana wa mezali wanajua mezali. Niko katika nchi ya Uganda na hapa ndipo nilipo Kampala. Lakini tariki 23 za mwezi huu wa 6 2021, mutasikia kifo cha presida ambao kitaleta challenge sana na nchi ile itakuwa ndani ya mateso.